Baba la baba, mzee wangu Wasuma, Bwana Akili Kabonga, sisi wote tuko na furaha mingi sana kupitia ile sanction ya Kazemberere. Tungeomba Mungu atusaidie na ule Judith Suminwa banatumika na Kanambe iko mule mu gouvernement, mama premier ministre, naye tulikuwa tunaomba naye apewe sanction kama hizo. Watu kama hao njo wanaharibu nchi, na kama ngotanyi zingali zinategemea kama Kazemberere atakia ongoza Kongo, haitawezekana tena. Hatuna bezo ya nchi kuongozwa na wauaji, wabakaji, wamwizi, waporaji mali ya nchi. Angalia kama vile jana nilifata ku information miradi yenye alifungulia familia zake, ile familia yake yote aliwa na katoto kadogo, ile mali ya nchi yote anaibia ndani ya familia yake. Ah, ile kabisa vrema tunashukuru Mungu, hii pepo Mungu atutolee nayo, na njoo watajua sasa kama Kongo yetu iko na maana. Kongo yetu inaona kama ni wavamizi walikuja kutuvamia, wakimbizi wenyewe wanatoka nchi jirani wanakia vamia nchi yetu. Mungu ni mwema, anakuwaka anajibu maombi. Baba yangu wazalendo, shimameni imara na hao watu, hakuna msamaha, hakuna nini, hata waombe msamaha haitawezekana. Hatutaki mauaji, hatutaki maubakaji, hatutaki bwizi. Mabaya yote ilikuwaka haikwake Kongo, lakini wakati hao wavamizi waliingia, mabaya yote kaingie. Na huyu mutu Kazemberere aliingia juu ya kuingiza wabandi wengi, wakuluna wengi. Mwangalie, alisikia wivu kuona Mutamba anamaliza wakuluna wote wa wizi wote, akamusikilia jalousie. Jua najua kama Mutamba iko na ile akili ya kujenga nchi. Hao watu hakuna kuwasamee, watoke tu, watutokee tu. Asante sana na washukuru watangazaji wetu, Bwana Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wangu Wasuma.
Jambo jambo tena Papa Rajabu. Ninashukuru rafiki yangu, ninashukuru sana. Nimefuatilia info za siku ya Jumapili. Tunasema asante ndugu yangu, tunashukuru. Ninashukuru sana wakati mnapeperusha tu mahabari tunazifuatilia, zinatupatia tena ustaarabu gisi tunaweza kujipanga kwa ajili ya kujadili juu ya nchi yetu. Tunasema asante, Mungu awabariki sana kwa hii kazi mnafanya. Nilipenda kusema neno moja kwa ajili ya masanction ambazo wanampatia Kanambe, Joseph Kanambe, masanction Amerika inampatia ni nzuri, tena tunashukuru sana sababu Amerika iko nafuatilia kila kitu, ila tungali tunaomba sana sana tena sana Amerika gisi inajitahidi juu ya Kongo, watusaidie zaidi, watusaidie. Haitoshe kumpatia Joseph Kabila masanction, haitoshi, haitoshi kabisa. Ndiyo masanction za mzuri, sababu zinapunguza presha ya kiburi chake bo, lakini zaidi mimi binafsi tungelishukuru Mungu sisi ambao tumekimbia nchi yetu ya Kongo tuende tuishi mu nchi zingine kwa ajili ya matatizo Kanambe alitia ndani ya nchi yetu. Sanction ya kweli ya kweli yenye inaweza kutujenga moyo ni wakati wanaweza kumushika, tunasikia kwamba ameingia muprizo. Unajua M23 nguvu yake ni Joseph Kabila. Joseph Kabila Kama wanamkamata mzuri, banamtia mo prison, bamutie zeheke kama vile balitia Bosco Ntaganda zeheke, inaweza saidia nchi ya Kongo zaidi na zaidi, inaweza saidia. Sababu gani? Kadiri angali na liberté ya kutembea muinchi, angali na liberté ya kutembea mu Afrika, angali na liberté ya kuenda Ulaya, kila nchi anayotaka. Mie sijaona kama kuna kenyi banamupunguza Kabila. Joseph abaya mpunguza kitu. Joseph iko na mali zenye zinaweza kujenga hata nchi 10. Iko na mali, banamwachia zile mali, mali zake ziko zinafanya kazi mu mapays étranger, lakini hazifanye kazi mu pays yetu, na ni mali ya Kongo, eh? Ni mali ya Kongo, iko na vitu vya kumuingizia pesa kama vile ile liste yenye ulionyesha Papa Rajabu, eh? Makampuni za huyu mwizi ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Kuko zenye munatia kuoroza na zingine hazijulikani. Zenye ziko Uganda mnazijua, zenye ziko Kenya mnazijua, zenye ziko Afrika du Sud mnazijua zote. Balitia tu zile ndogo ndogo ndogo, zile tu zingali chache. Huyu bwana alipie pays kuifanya kuwa pauvre, na badéputés nationaux benye alitumika nao bakamuunga mkono pie, na sie tupie yetu wote wenye walitumika mwa ile cortège yake, mu gouvernement yake, wote aliwafundisha kuiba. Na njo maana unakutana badéputés ba mingi mu nchi yetu ya Kongo hawana moyo ya huruma, wanajishusha kwenye Tshisekedi iko ni kujishusha tu, kumumasquer, kumuficha, kumuflatter, lakini habana souci juu ya nchi. Unajua kama badéputés ya Kongo, Papa Rajabu, gisi wako bale ba zamani, hatuseme hawa babiana biana, bale ba zamani, eh? Bale ba zamani, kama kila mutu anagusa kufranga zenye alishakapokea mu pays yetu, zenye alishakapata tangia Joseph Kabila iko ku pouvoir, kila député atoshe tu 50 000 dollars, 50 000 dollars, 50 000 dollars, 50 000 dollars kuba députés 500. Zile franga bazipatie makundi ya bazalendo, bazipatie jeshi. Si kila mwanajeshi naye atajiretrouver. Zile franga bazigabule kubanganga, bazigabule kuba mwalimu. Zile franga zinaweza saidia, zinaweza saidia. Lakini kusema unakutana kama mbunge iko ana déclarer mtuongezee mshahara, mtuongezee mshahara, mtuongezee mshahara, lakini jiulize, miaka 18 mtu anatumikaka na iko député national, franga ngapi anatumia? Nilikuwa pale Kalemie, njo wakati walichagua huyu député Kanyanduru wa Mfuliru na bengine na bengine na bengine. Nilikuwa niko pale Kalemie 2013, Kanyanduru akatuambia aseme, mie kama vile ninavyojua Mishahara yetu iko ile wakati balikuwa banapatia député national 13,000 dollars, munganga afike hata 100 dollars, mwalimu afike hata 100 dollars, député akafika mu 13,000 dollars. Sasa niambie, zile franga 13,000 dollars miezi 10 ni franga ngapi? Sasa panda 18 mutu iko député national, lakini kuwa na souci juu ya nchi haiko. Njo kusema kwamba vraiment siye batusaidie kwanza, bamukamate Kanambe bamuingize ndani ya prison pale, njo tutasema kama bako banapiga hatua. Kabla haba benyi banaongoza haba rebelles bangali banatembea muinchi, hakuna kitu. Diplomasia hatuyaona kama inafanya kazi. Bakimkamata bamukamate Kanambe, bamukamate Bertrand Bisimwa, bamukamate huyu mwenyali balitia lukichwa kichwa mu Fleuve Congo, Corneille Nangaa, na bale bengine benye ba Rwanda natumikisha bale Banyarwanda, bale batusi ya Kinyarwanda, nguvu zabo zitaisha. Me kabla sura za kikongomani zingali zinatamkwa kama zingali mwa hii rébellion, hakuna siku hii rébellion itapungukaka. Bale bakongole bote benye bako ndani bote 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 na shefu wabo mwenye alibaingizaka bakamatwe, bapelekwe The Hague, bafungwe, babakatie miaka hata saa, babakie kule. Mutaona Kongo itakuwa na usalama. Na mwingine politicien atakuwa anaangalia pale, anasema siwezi fanya kitu, siwezi jiingiza mu vitu vya burebure. Ile nilitafuta kuisema Papa Rajabu, nilitafuta kuisema sababu tunaona nchi yetu kabla habayatia sanction ya kuua bale benye banafanyaka mabaya mu nchi ya Kongo, kama batatusaidia kubadilisha katiba, batie ile sheria, mutu mwenye aliua nchi, mutu mwenye alipita kinyume ya katiba akavunja amri moja ya katiba, ule mutu banamutia pale, mutaona nchi ya Kongo itasimama. Nchi yetu njo madroit de l'homme zinasimama kamo, aseme madroit de l'homme ya bongo bongo ya kutufanya tukue batumwa. Or que muzingine nchi madroit de l'homme hapa Uganda ukiuliza droit de l'homme, mimi siasikiaka aseme huyu njo mtu wa droit de l'homme.
Haziko.
Rwanda habari ya droit de l'homme haikuwake Rwanda. Bongo Kongo njo banaziletaka sababu banajua kama bakongole njo benye banavamiwaka, njo benye banaitikaka kila kitu, njo banachukuaka sawa vile ya droit de l'homme.
Lala.
Mtu analala na bibi yako aseme droit de l'homme inakatala kama mtu anakuiba na anakuuia na watoto, aseme droit de l'homme inakatala basi uwe mtu juu ya mwingine.
Ngine.
Tunajiuliza sasa, mpaka wakati gani nchi itakuwaka iko na msimamo mkali? Mbona siasikiaka aseme walifunga Kagame jo anauaka watu Rwanda? Mbona habayafunga huyu wa hapa? Na oru naye ni muuaji wa kwanza, ni muuaji wa antuka.
Hatari.
Mtusaidie katiba ibadilishwe, na wakati itabadilishwe muweke sheria zenye zitakuwa exécutées, zenye zitatumikiwa mpaka kila mtu ajisantire aseme kumbe tulikuwa tunatembea muinchi bila sheria, lakini sheria imeingia na inafaa ifuate mkondo yake. Mtaona bapoliticiens bote banashuka. Ile maelfu ya badéputés kubatia mu pays ni bwizi député provincial.
Wajibu tu.
Mi sione faida yao, faida ya kuitwa badéputé provincial kusudi bafanye nini?
Siwani. Kusudi bapani.
Nini? Si barudie bakuwe balimu, bakuwe baprofesseur, bakuwe banganga.
Mpaka kila mtu mwenye anakuya nikuwe député, kila mwenye anakuya nikuwe député, kila mtu ni député. Sasa unajiuliza mpaka wa pays itapata maelfu na maelfu za badéputés na habana kazi, bakuiba tu franga zenye zingelisaidia maskari na balimu na mujikaze, mjifunze juu ya pays yetu, tuone kama Mungu anaweza tusaidia pays yetu nayo itoke mu pauvreté.
Ngapi?
Badéputés mingi mabarabara hakuna. Ulishaona pays yenye haina barabara ya kufika mu capitale, ya kutoka mu maprovince? Ukifika hapa Uganda kapays kadogo hivi, mabarabara ziko mingi sana.
Ushaiona wapi?
Rwanda njo usiseme, Tanzania njo usiseme, lakini Kongo mabarabara hatuna.
Bajaribu
Kuangalia gisi ya kutengeneza pays yetu, tuna kiu na njaa, turudie muinchi yetu tuikale na amani. Kila mtu ajue capitale yake, ajue maprovince zenye hayafikaka ndani, afike ndani. Tungali na maisha, tungali na miaka ya kuishi, tutanunua magari, tutajenga manyumba.
Njo vile Papa
Rajabu, tunashukuru Mungu. Sawa sawa.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, FARDC Wazalendo na rais yetu Tshisekedi na waibu wote pamoja na Tanzania na Burundi. Jambo sana Wakongomani, mimi nashangaa na wapinzani ambayo wanasema kwamba katiba isibadilishwe. Wajameni, au wajamaa wapinzani, kitu gani kiko mkichwa chao? Hawaoni kwamba hii katiba ilikuwa ni ya Kanambe? Kanambe ndo alitengeneza hii katiba. Kanambe ni adui yetu, ndo alitengeneza katiba hii. Kanambe ni adui yetu. Tena nyie mko napinga katiba ya Kanambe isibadilishwe, kinamaanisha kwamba nyie wapinzani wale ambao wanasema katiba isibadilishwe ni watu wa Kanambe. Wakongomani, mwangalie sana watu na macho. Twende mu campaign, tukitaka na referendum vote twende, alafu muone haba watu. Mwangalie sana mpinzani yule ambaye anasema kwamba katiba isibadilishwe, huyo ni mtu wa Kanambe. Juu kwamba katiba Kanambe ndo alifanya. Katiba ni ya Kanambe. Kanambe ni adui ya Kongo. Sasa tena huyu mtu hao wapinzani ule mpinzani mwenye ambaye anasema kwamba katiba isibadilishwe, kinamaanisha ni adui yetu, ni mtu wa Kanambe, ni M23. Hicho mnakiona na mtoto mdogo anakiona. Katiba ni ya Kanambe. Tena we mpinzani uko nasema kwamba isibadilishwe, kinamaanisha we uko mtu wa Kanambe. Tuko pamoja, twende mu referendum vote. Sisi hatuogopi, tutashinda, tutashinda. Na sisi bwana Rajabu tukitaka tunaweza kuchagulia hapa Baraka1 TV, tunasukuma mavoice, kila mtu anasukuma namba yake, unajua namba yake, anataja jina, anasema tubali, mwenye anasema kwamba mwenye anataka katiba ibadilishwe anasema ati katiba ibadilishwe na jina yako. Mwenye anasema isibadilishwe anaongea isibadilishwe na jina yake. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na sisi tuchagulie hapa. Wakati wa kuchagua hiyo wakati ikifika ya kuchagua baketukubali na sisi tuchagulie hapa Baraka1 TV, tunasukuma voice yetu, alafu hicho kipindi cha asubuhi cha saa 6 cha saa 9 tunakirudisha kwanza pembeni, tunaanza kusoma majina ya wale ambao wamechagua, wenye wanataka katiba ibadilishwe na wenye hawataki katiba ibadilishwe. Tuko pamoja. Jambo la pili, mimi nashangaa wakati mzee Laurent Kabila, mzee Kabila ule mkubwa alikufaka, nani alikuwa amekomanda? Juu kwamba mimi nashangaa sana kuona Kanambe wakati huo alikuwa kangali mtoto mdogo, alikuwa na miaka 29, wakasema hiyo miaka yake haiwezi kuwa president, tumsubiri kwanza aeneze miaka 30 ndio tutamtangaza kuwa president ya Kongo. Lakini nani alikuwa amekomanda kwa wakati huo? Amekomanda ndio angekamataka kiti kwa wakati huo, sio mtoto huyu. Unaikamata kwanza miaka 2 miaka 3, unaweka kura, tunapiga kura. Lakini nyie balibadanganyaka, huyu ni mtoto yake. Nyie mlikuwa kama muone sura na pua yake. Hapo sasa amekamata, ungekamataka kiti hiyo.
Hapo ndio tungeanzaka kujua huyu mtoto siri zake, tungeonaka badada zake, tungeonaka familia yake wanafanana namna gani, masura, tungeonaka masura za Kinyarwanda Nyarwanda. Huyu mtoto atungemkubali kwanza kukaa kukiti, tungemfanya DNA test. Mzee Kabila alikuwa na mtoto, iko na mtoto wa kike. Mtoto huyo wa kike alikuwa anasomea hapa Uganda, alikuwa kama university hapa Uganda. Na wakati mzee Kabila alipataka msukosuko nao wa jamaa, wakitaka kamata mtoto wake ule, mtoto wake mzee Kabila ule msika akikimbia, alikimbilia akatoka hapa Uganda, akikimbia alitoroka mpaka Tanzania. Tungeenda kama DNA tunawacheki na huyo mtoto hapo tungejuaka. Muone makampuni ngapi zenye viko nazo, zenye walikuwa nazo karibu kampuni 100. Bwana Rajabu jana alisema kampuni, alisoma karibu kampuni 73. Za familia tu, familia moja tu, family kampuni hizo zote, franga zote hizo mzione. Bajama bametuiba na hao batoto ba Kanambe ni batajiri, ni batajiri, msifikirie kwamba ni batajiri. Familia ya Kanambe hata na watoto yake familia bale wote ni batajiri, na wote makampuni mnaziona, na habako na makampuni peke yake, biko na vitu vya mingi sana. Lakini tunashukuru Mungu. Mungu anaanza kutufanyia matendo, tunaanza kuwakamata na vyote vitu vitakamatwa, tunaanza kuvikamata vitu na vyote vitakamatiwa. Ule Kenya huyu Kanambe iko na vitu, iko na Kabila wote hote lile kabambi huko Kenya. South Africa iko navyo. Cyril Ramaphosa wa South Africa ni rafiki ya Kongo, navyo pia vitu vyenye viko huko South Africa, Cyril Ramaphosa atavituonesha, tutavipata vyote. Ushenzi wa Kanambe, Bakongomani wamekupatia miaka 20, umeongoza, umepata franga, kila kitu umekipata. Ulikuwa masikini na ulitudanganya tu huko Mkongomani hii Kanambe, la haula, ukatuongoza miaka 20 na huko Mkongomani, lakini sijui bahati yako hiyo, bahati sijui ulipata wapi, lakini ndio mwisho. Hii vita mzee Kabila alisemaka kwamba itarudiaka kwenye litokaka. Kagame amekula sanction, Kanambe amekula sanction, mtaenda kuona na sanction nyingine itatembea paka Uganda paka Kenya.